Huo mnazi unakatika kati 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 mwa aise. Bado sana.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko good au sio? Bwana, moja ya jambo ambalo limeshtua baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mzee wa Disconnect, mzee wa Teacher Konde, mzee wa Never Give Up, mzee wa usikate tamaa au sio? Hii ni baada ya Mwijaku kuendelea kufanya promo kuelekea siku ya tarehe 15, yani siku ambayo Harmonize, Kajala, Mwijaku na uongozi wa Konde Gang wametangaza kwamba wanakwenda kufanya campaign za comeback Kajala Konde Gang, yani kampeni ambazo zinahusu kurudi kwa Kajala kwenye himaya ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Nadhani wengi mnafahamu kabisa kwamba Kajala alishakuwepo kwenye penzi mambo ya mahaba na mwanamuziki Harmonize kwa mara ya kwanza, walikuwepo, walidumu. Nadhani kila mtu aliona penzi la awamu ya kwanza la Harmonize na Kajala. Kajala aliamua kugeuza moyo wake kwa mara ya pili na kuingia tena kwa mwanamuziki Harmonize, lakini baadaye bwana wakaenda wakaachana. Kwa hiyo Kajala aliachika mara ya kwanza kwa Harmonize, akaingia tena mara ya pili wakaachana. Kwa hiyo Kajala mpaka sasa ameachana na Harmonize mara ya pili. Sasa kuna hiyo kampeni ambayo inakwenda kufanyika tarehe 15 ya kumrudisha Kajala kwenye mikono ya mwanamuziki Harmonize. Sasa jambo ambalo amelifanya Baba Levo ambaye ni chawa Promax wa mwanamuziki Diamond Platnumz ni kwamba Baba Levo amechukua picha, mtazamaji, kama mnavyoiona, Baba Levo amechukua hii picha hii hapa. Mwamba amechukua picha ya Kajala akaiposti, lakini baada ya kuiposti hiyo picha Baba Levo ameandika hapa chini, anasema kwamba usikubali. Mambo ni mazito kweli kweli kwamba Kajala usikubali kurudi kwenye mikono ya mwanamuziki Harmonize. Umeona hapo, yani Mwijaku anaendelea kupiga kampeni kurudi kwa Kajala kwenye mikono ya Harmonize. Wakati huo Baba Levo, kwa sababu na Mwijaku hawaelewani, na yeye amesimama kwa upande wake, anazidi kuja na habari za kumtaka Kajala asirejee tena kwenye mikono ya mwanamuziki Harmonize. Lakini mpaka sasa tunaona kabisa Harmonize yuko busy na mambo yake, anazidi kutangaza tarehe za show. Tumeona tarehe 25 Harmonize ametangaza kwamba anaenda Mbeya kwa Rayvanny, home kwa Rayvanny anakwenda kupiga show. Lakini pia Harmonize alitangaza kwamba tarehe 31 kuelekea tarehe 1 ama kuamkia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 Harmonize anaenda kupiga show kwenye viwanja vya Nangwanda Sijaona Mtwara, home sweet home. Harmonize anaenda kuikamata ama kuiona tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 akiwa nyumbani. Kwa hiyo ndio kama hivyo Harmonize anakwenda huko Mtwara. Harmonize bado yuko busy na mambo yake, lakini pia tunamuona Kajala yuko busy na mambo yake. Kajala mwenyewe hazungumzi chochote kuhusu hizo kampeni ambazo zinaendelea. Lakini pia niliona kuna comment ya Sam Chaupole ambaye ni pacha wa Harmonize, lakini pia ni meneja wa Chinga ambaye ni Ibra. Niliona Sam Chaupole aliandika akasema kwamba atafika mapema kwelikweli kwenye viwanja vya Leaders Club maeneo ya Kinondoni kwa ajili ya maandalizi ya kampeni ya comeback Kajala kwenye Konde Gang, na kama mnavyoona kwenye picha hapo picha zimeshaandaliwa kama hivyo, yani cover limeshaandaliwa la Harmonize na Kajala kama mnavyoona wameshikana mikono, kampeni na kwenda kufanyika, Kajala kurudi kwenye mikono ya Harmonize. Na wengi wamekuwa wakitoa maoni kwamba tangu Harmonize achane na Kajala, Harmonize mambo yake yameyumba, mambo ya madiri, endorsement za hapa na pale, Harmonize hapati, kwamba Kajala aliondoka na nyota, na ndio maana mpaka sasa Harmonize hana ubalozi wowote. Tunaona wasanii wengine tu wana ubalozi mpaka machawa wana ubalozi, lakini kwa upande wa Harmonize na ukubwa alionao hatuoni akiwa na ubalozi ama akiwa balozi wa kampuni za watu binafsi kama mabenki, mataasisi. Hatumuoni Harmonize akiwa balozi, tofauti na wasanii wengine kama Diamond Platnumz ni balozi, wasanii wengine pia ni mabalozi, akina Zuchu hao ni mabalozi, Rayvanny mabalozi hao. Lakini kwa upande wa Harmonize, na ndio maana hata juzi Mwijaku alizungumza kwamba Kajala na Harmonize nyota zinaivana, na tangu Kajala aondoke Konde Gang, aondoke kwenye mikono ya Harmonize, hatujawahi kuona Harmonize akiwa na ubalozi, ila tu tuliona siku moja mwanamuziki Harmonize alishika betri, nadhani ni betri za magari ama pikipiki. Wengi wakasema kwamba Harmonize amekuwa balozi si wa betri za magari si pikipiki, mwamba anajishusha. Lakini toka hapo mpaka leo hatujaona Harmonize akiwa balozi wa taasisi yeyote. Sasa nikaona nipitie comment, nisome comment ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wameziandika baada ya Baba Levo kuendelea kupiga kampeni kwamba Kajala asirudi kwenye mikono ya Harmonize. Nimeona kuna comment ya mshikaji moja anaitwa Abduli, anasema kwamba kiukweli Baba Levo akili zake anazijua mwenyewe. Hiyo yote ni roho ya wivu. Kwa nini hautaki kukubali mambo ambayo yanafanyika na wenzako? Yaani wewe unajiona kuwa kwa Diamond Platnumz hapo umemaliza. Lakini pia nikapita kwenye page ya Instagram ya Baba Levo, nimeona kuna comment mbalimbali. Kwa mfano kuna comment hii hapa ya jamaa anaitwa Idris, anasema kwamba kiukweli Baba Levo umefeli, yani wewe ni failure kabisa. Umekuwa mtu mzima lakini utu uzima wako kama hauko sawa hivi. Lakini pia nikaona nisome comment ya huyu jamaa anaitwa Abdul Tektu. Huyu jamaa anaitwa Jackie 00, anasema kwamba kiukweli Mwijaku ameshikilia kweli kweli jambo hilo la Kajala kurudi kwenye mikono ya Harmonize. Yaani Mwijaku tuseme ni mshenga wa Harmonize, sababu namna alivyolivalia njuga swala hilo la Kajala kurudi kwenye mikono ya mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo Mwijaku ni mshenga. Lakini pia nimeona kuna comment hii hapa ya mshikaji moja anaitwa King Road, anasema kwamba kiukweli nipo pande za Mpwapwa Dodoma na appreciate harakati za kumrudisha Kajala kwenye mikono ya Harmonize, kwa sababu Kajala na Harmonize wanaendana kweli kweli, yani wanaivana tofauti na Posh Queen alipokuwa kwenye mikono ya mwanamuziki Harmonize, yani penzi lao lilikuwa halijachachuka. Sasa Kajala kama narudi kwenye mikono ya Harmonize, basi ni jambo jema sana. Nadhani mambo mengi yatakwenda kuongezeka pale kwenye mikono ya Harmonize, kwa sababu Kajala, Harmonize, yani nyota zao the same. Kwa hiyo huenda kuna vitu vingi ambavyo vitabadilika ama vitaongezeka pale Konde Gang baada ya Kajala kurudi, kwa sababu baada ya Kajala kurudi, japo maneno yalikuwa ni mengi sana kwamba sijui Kajala sijui na nini, ni mtu ana matumizi makubwa sana kuliko sijui na nini, wengi walizungumza sana. Sasa tuone awamu hii itakuwaje, kama labda Kajala atakuwa na zile tabia sijui nini na nini kama alizozionyesha mwanzoni ama itakuwaje. Sasa kuna jamaa amecomment huyu hapa anasema kwamba Harmonize, tafadhali safari hii bwana muhonge Kajala gorofa, uache kuhonga marenji, sijui Kajala 1 and 2, hizo renji zimepitwa na wakati, tunataka new things, yani kitu kipi ambacho kitakuwa motivated sana kwa Kajala, na tunatamani kuona mambo mengi yanafanyika baada ya Harmonize kumrudisha Kajala kwenye mikono yako Konde Boy, au sio? Kwa hiyo comment hapo chini mtazamaji, unaweza kuendelea kudondosha kuhusu Baba Levo kupinga kwamba Kajala asirudi kwenye mikono ya mwanamuziki Harmonize. Oi, au sio?
Huo mnazi unakatika kati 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 mwa. I say. Bado sana.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.